Yeah, bado niko nyumbani.
Sisi ni maafisa wa jeshi la polisi.
Ngoja nakupigia.
Na kuanzia sasa uko chini ya ulinzi, una kesi ya kujibu.
Nakupigia simu. Nakupigia.
Simama.
Mizimu ilikuambia, lakini wewe hukutaka kusikia.
Kuhusu nini?
Mama yako, na sitaki tena tuzungumze kuhusu haya.
Unataka nifanye nini?
Sikiliza mizimu. Ondoa shida yako kwanza humu ndani. Mambo yako yatanyooka kama lami. La sivyo, huyu mwanamke atazuia mambo yako mengi. Kuanzia leo usiniite ovyo ovyo. Mimi sio mfanyakazi wako.
Doris. Doris.
Subiri mpenzi wangu nikueleze. Sawa. Unajua kuna vitu natakiwa tukae tushauriane. Mimi namaanisha usiondoke. Usifanye hivyo mpenzi wangu. Mapenzi ni kuelewana na kushauriana.
Jishauri mwenyewe kwanza ndio uje kunishauri mimi.
Annette.
Tima, sasa hivi unahitaji lazima upate muda wa kupumzika, eh? Ukishapumzika ndo utaona umepata zaidi kuliko ulichopoteza.
Unamaanisha nini?
Mimi nikwambie tu, Jude ameshatoka kwenye maisha yako, eh? Huu ndo muda wa wewe kuenjoy.
Humu ndani chakula kipo, kila kitu kipo, lakini sisi tunakula unavyotaka wewe, si ndio?
Lakini madam, sikujua kama utapata breakfast.
Buko. Breakfast ulitaka nikainywe wapi? Hotelini? Eh? Kwamba wewe uko busy kufanya kazi, hauna kazi, hauna muda wa kunitengenezea mimi breakfast.
Samahani madam.
Hebu toka hapa kanitengenezee chai. Yakobo! Wa Yakobo! Subiri!
Jua wendo wangu Huba, wewe ndio maghabuba.